Wakati wake utakapofika lazima tunasikia neno la Mungu. So nimekuwa na mzigo sana nikapate kuhubiri na natamani sana nikapate kuhubiri, kufundisha watumishi wa Mungu. Labda wewe ni mwimbaji, labda wewe ni mhubiri kama mimi. Kuna mahali ambapo uko na ministry, labda wewe ni prophet kama prophetess, and in short you have a ministry. Sasa leo ndio natamani tufundishane kwa sababu ya kwamba kuna mzigo ambao Mungu amenipa, how you will be effective in the ministry, how will be effective in the ministry. That is the topic of today. Maana kuna wakati ambapo unaweza kuwa unafanya huduma, lakini huduma huo ambao unaofanya basi hauko effective, hauna uwezo, ama kwa njia ingine kwamba hauna nguvu. Ndiposa natamani nifundishane things ambazo unafaa kukombea ili ukapate kuwa effective in the ministry. So mpendwa, karibu sana. Jina langu ni Apostle Daniel GM na ninahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Hilo ndio kanisa ambalo nasimamia na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki, na ni mwanzilishi wa hiyo madhabahu ya Maximum Healing Outreach Ministry, na Mungu amekuwa mwema, ametupa kibali sana kupata kuwa hewani. Tuko na miaka 5 tukiwa katika runinga, tuko na miaka 5 tukihubiri kwenye runinga, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kibali hicho ambayo ametusaidia, na Mungu akitusaidia katika runinga yetu ambayo Mungu ametupatia, ninaamini ya kwamba tutakuwa katika all over the world kwa sababu ya kibali chake Mwenyezi Mungu. Tuko na runinga ambayo inaitwa Maximum Grace TV. Mungu atatusaidia, tutaingia katika upande ule wa Signet because hapo ndio tunatazamia na tutaweza kukufikia katika dunia nzima. Kwa wale ambao mnatupata tunashukuru Mungu. Basi nataka kuzungumza kuhusu how you will be effective in the ministry. Au huenda labda wewe ni mwimbaji, vile nimesema kwamba labda wewe ni mhubiri. Sijui wewe ni huduma gani ambao uko nayo. Kila mmoja anajua huduma wake ambao Mungu amempatia. Mimi ninajua huduma ambao Mungu amenipatia ya kwamba ni huduma wa ukombozi, uponyaji na unabii. So mi najijua hivyo, sijui wewe unajijuaje? Na niko na mzazi ambao ni mzazi wa kiroho, si yuko peke yangu. So ninapokuhubiria kuhusu how you will be effective in the ministry, basi you need to listen to me very careful so that you will be effective in the ministry, na Mungu atakubariki sana. Na natamani sana nipate kufanya miujiza mikubwa kama vile my prophet TB Joshua alivyofanya, kwa sababu mtoto wa nyoka huwa ni nyoka tu automatically. Mtoto wa simba ni simba. So natamani kuenda na hiyo kiwango yake ama hiyo neema ambao our daddy alitembea nayo, ni kwa sababu ya kwamba watu wengi sana tulipata kufunguliwa hapo, na tunatamani hiyo kwa sababu tunafungua watu pia. So huwa najivunianga mtumishi wa Bwana ambaye ni Prophet TB Joshua kwa sababu ya kwamba amekuwa wa baraka kwa watu wengi. Huduma wake ulikuwa effective. That's why I'm talking this, how will you will be effective in the ministry. I'm writing also this book, na naamini ya kwamba utakapopata hicho kitabu ukakisomee, basi utapata nafasi kubwa ya kuweza kusikiliza na kuelewa zaidi, kwa sababu unapojisomea kama sahii sasa nitakapohubiri masaa yangu yakiisha kwenye runinga nitakuwa ninaondoka because niko na 1 hour na labda sitamaliza hiyo topic, lakini ukipata hicho kitabu basi kitakusaidia kuelewa how you will be effective in the ministry. Kwa hivyo utanipigia kwa namba ya 0746 10 61 63 ama 07 17 35 85 79 kwa wale ambao mko nje ya Kenya, mnipata kwa hiyo WhatsApp namba ambayo ni namba ya pili.
Basi ukinipata hapo nitaweza kukuelekesha jinsi ambapo utapata hicho kitabu na kitakuwa cha manufaa sana kwako. So tuanze kwamba how you will be effective in the ministry. Number one, lazima uelewe ya kwamba huduma ni vita. Huduma ni vita. Huduma ni vita. Na ikiwa wewe umeitwa na Mungu, usiongojee kuwa na uwanja mwepesi, ama kwa njia nyingine usiongojee kuwa na uwanja hakuna vita. Basi unapoona kwamba unapigana vita, lazima uelewe ya kwamba hiyo vita unayopigana ndivyo Yesu alipigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba katika huduma ambao umeitiwa, umeitiwa huduma wa vita. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema pale Matthew chapter number 11 verse number 12, tunaanzia hapo. Biblia inasema tangu wakati wa Yohane Mbatizaji mpaka leo hii ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali, nao watu wakali wanajaribu kunyakua kwa nguvu. Kwa hivyo uelewe ya kwamba huduma ni vita. Na maandiko inasema ya kwamba tangu wakati wa Yohana mpaka hivi leo ufalme wa mbinguni unasambuliwa vikali, na wale wenye nguvu ndio wanajaribu kunyakua. Kwa hivyo katika ministry it's not easy, it is a field battle, ni uwanja wa vita, na lazima uelewe ya kwamba wanayopigana ni wale ambao walio na nguvu. Siku zote kuna mwenye anashinda. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba kama umeitwa, ujue ya kwamba umeitwa katika vita. Na by the way, kama umeitwa mpendwa katika ministry ya deliverance, ukuwe tayari kwa vita. Lakini kama hutaki vita, we achana na deliverance, achana naye kabisa. Deliverance lazima upiwe vita. Mimi unaniona hapa, nimeitwa devil worshiper, nimeitwa Freemason, nimeitwa Illuminati, nimeitwa mganga na nimeitwa hata na watu wa kwetu. Nimeitwa mpaka na watu wa kwetu. Bwana asifiwe sana. Lakini usipoelewa utakuta kwamba hiyo huduma haiwezi ikakuwa na nguvu kwako, haiwezi ikafanya kazi. Kwa sababu lazima ukue ya kwamba wale watu wa deliverance wanakuanga very tough. Hakuna mtu anafanya deliverance mpole katika ulimwengu wa kiroho. Lazima uwe mkali ili uweze kupigana na hizi vita. Huwezi pigana vita za kiroho na wewe mwenyewe uyuko tayari kwa vita hizo. Na huduma wa deliverance hauhitaji mtu muoga. Hauhitaji mtu muoga. Maana mapepo yanaweza yakakuja na yanakuambia tumekuja kukuua na ajali. Sasa kama uko na uoga, basi bila shaka utaachana na huduma. So the ministry of deliverance is the field of the battle. Yesu anakutana na watu. Yesu anapokutana na watu wanamuuliza, na huyu anatoa mapepo. Anatoa mapepo na kwa njia gani? Huyu anatoa mapepo na kupitia njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao watu waliangalia wakaona Yesu sawa anatoa mapepo. Lakini waliangalia wakamuuliza, huyu mtu anatoa mapepo kwa nguvu gani? Walijua huyu mtu Yesu Kristo Yesu anatoa mapepo. Lakini wakashindwa, huyu mtu anatoa mapepo anatumia nguvu gani? Wakasema huyu mtu, Wafarisayo wakasema pale ya kwamba huyu mtu anatoa mapepo kupitia nguvu za mkuu wa mapepo Beelzebuli. Sasa huyu mtu ambaye wanaona ni Yesu sawa, lakini wanaona kwamba mapepo anayetoa atumii nguvu zake Mungu amempatia, bali wanaona anatumia nguvu za kimapepo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima elewa ya kwamba kama waliweza kuita Yesu kwamba anapata kutoa mapepo kupitia nguvu za kimapepo, je, wewe mpendwa ambaye unayefanya katika huduma huu ambaye ni wa deliverance, unangojeaje kila mtu akupigie makofi akuambie kwamba umetoa mapepo vizuri? Yeah? Hauwezi ukapata siku hata moja utapigiwa makofi. Paulo anatoa mapepo, na wakati anapotoa mapepo maandiko yanasema ya kwamba Alipotoa ile pepo, ile pepo ambayo ilikuwa kwa ule msichana ambaye alikuwa anatambua in the book of Matendo ya Mtume pale 16:16, bali inasema kwamba wakati alipokemea ile pepo ilikuwa kwa ule msichana, basi ikapata kutoka. Waliuliza, huyu anatoa mapepo aje? Walichukua Petro na wakamweka gerezani kwa sababu ya kwamba ametoa mapepo. Sasa ninataka nikwambie nini, my brother and my sister, ya kwamba wakati unapofanya ministry hii ya deliverance ama uko na huduma ambaye uko very effective in the work of God, lazima uelewe ya kwamba lazima utapiwa mapepo na mapepo. Yale mapepo ambayo unayeyatoa ndio yanaenda yanaingia kwa watu. Yanapoingia kwa watu yanarudi kufight back. Kuna siku ambayo nilitoa mapepo ya mama mmoja ambaye alikuwa ameingiwa, amefanya katika Freemason miaka 4, na aliingishwa na nyanya yake, mama mzaa baba yake. So wakati nilipomtoa katika ile anga, basi walianza kufight back, walitaka kuua mke wangu. Siku moja mimi nimetangulia ibada, maana nilikuwa nimeenda masaa ya jioni, tulikuwa tunaingia saa 10. Sasa mimi nikasema wacha mimi nitangulie saa 9, kuna watu nataka kuona before tuingie katika ibada ya deliverance. So mimi nikatangulia. Kwa hivyo yeye nikamwambia wewe utakuja baadaye na mtoto. Mimi nikawaacha kwa nyumba na nikaenda nikafika kanisani. Sasa mama anakuja kanisani, anafika akiwa anasema anaumwa kila mahali na nimemwacha akiwa sawa. Ananiambia mimi nasikia baridi kila mahali. Alikuwa mpaka anatetemeka na ni mtu nimemwacha akiwa sawa kabisa. Sasa nikasikia ndani yangu Mungu ananiambia huyu mtu ameatakiwa kwa njia akikuja. Nikamwambia kuja, kuja hapa mbele. Nikamuombea. Unajua kuna wake wa pasta wengine hawaombewi na pasta. Hawezi amini hiyo kitu huyo mchungaji amepepa because anamuona kama mume wake. Kuna masaa ya kuona mume wako ama mke wako na kuna masaa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So nikamuombea. Nilipomuombea akaniambia ninasikia ni kama mizigo imeondoka. So in that deliverance mimi nafanyianga hata mke wangu deliverance. Na sitamficha nimfanyie huko huko nyuma, namfanyia deliverance hata kwa watu kama amekamatwa na pepo. Sasa wakati ambapo alipokombolewa, mapepo yalikuwa anasema ya kwamba tulimpata njiani na tukaona kwa sababu wewe hatukufikii, wacha tumpige yeye. So kama singekuwa insensitive in the spiritual realm, ningempeleka hospitali na angelaswa huko. Hata saa zingine hata anaweza dungwa sindano na akufe huko. Na unakuta kuna watu wanaenda hospitali badala apone, anadungwa sindano anakufa. Ni mapepo yanatumika hapo. Sasa Paulo anawekwa mpaka kwa gereza. Wanasema huyu mtu kwa nini ametoa hii mapepo? Maana watu wengine walikuwa wanategemea ile pepo kwa sababu ya kwamba walikuwa wanapata fedha kutoka kwake. Matendo ya Mtume 16:16. Walikuwa wanatoa wanapata pesa kutoka kwa yule msichana alikuwa na mapepo. Mapepo ya utambuzi. Sasa kuna mapepo ambayo unaweza ukatoa na yakarudi yakaanza kukupiga. Kuna wakati ambapo yamevamia maisani. Mimi nimetoa pepo na ile pepo nimetoa ilikuwa ni accident. Sasa baadaye na mtoto sasa hivi ako na 4 years. Sasa hiyo mapepo inampiga na wana make sure huyo mtoto atakuwa analia nimshike mimi, sio mama yake, ili nisiombe ni concentrate kwa mtoto. Sasa Mungu akaniambia huyu mtoto si mgonjwa, maana tulienda hospitali hakuna ugonjwa, tukaenda tukaandikiwa dawa ingine ilikuwa 1992, hata ilitoka kitambo sana, lakini ndio daktari ametuandikia sisi tuanze kushughulika kutafuta hiyo dawa. Tukatafuta mpaka nikaona sasa nikiambia mke hii dawa hakuna, nitamvunja moyo, ataona kama sina hacha. Nikamwambia wacha tuende tutafute dawa kwanza ya choto, alafu sasa baadaye nitaenda kutafuta hiyo ingine town huko. Tukaenda nikanunua hiyo dawa ya choto, nikapea mtoto ili nimuonyeshe niko concerned. Nikachukua anointing nikaombea mtoto. Hapo ndipo mtoto aliponea, na wakasema tulikujua umefika hapa na tukajua unatusambulia. Kwa hivyo lazima tukupigie kwa kupitia mtoto, maana wewe hatukufikiangi.
Tunajaribu kutafuta hatukuoni. Sasa ninataka kukuambia nini, my brother and my sister, ya kwamba when you are in the ministry of the Lord, you have to be ready in the battle. Saa zingine wanaweza wakakauza pesa au uoni pesa. Wakati mwingine wanaweza kuwa watu wanaingia kanisani wanatoka, wanataka kuvunja moyo. Sasa usipokuwa very sensitive in the spiritual realm, utaona kama Mungu hajakuita. Kuna wakati mmoja nilifika mahali mpaka nikaanza kujidoubt, nikaanza kujiuliza, kweli Mungu ameniita mimi? Kama Mungu ameniita anaweza kaniacha kwenda pitia haya. Mungu akafika akaniambia, my son, mimi ndio nilikuita. Na vile nilikuita, angalia kile nimekutendea. Akaanza kunikumbusha zile vitu ambayo amenipitisha. Kaniambia, unakumbuka siku moja ulikuwa umeongojewa na wakora, nilifanya nini? Nikakumbuka enyewe hiyo siku hata nilikuwa niende. Akanikumbusha, unakumbuka siku nyingine ulikuwa unasafiri ukienda mahali fulani, ukatewewa ajali, nilikufanyia nini? Akanikumbusha, unakumbuka siku nyingine uliitwa mkutano, ukawekewa sumu, nilikufanyia nini? Nikarudi chini nikasema, kai, pole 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 Mungu, usiniue. Siku nyingine akatuma one of prophet from Nigeria, akamwambia anipigie simu, akamwambia mwambie nimemuita anitumikie, na akikataa kunitumikia nitamuua. Na sasa hiyo nimekataa, sitaki kusikia habari ya Mungu mimi. Sasa hiyo nimechoka. So ninapokuambia haya mambo unisikilize vizuri. Ninakufundisha through experience what I've been passed through and I've seen God in this ministry of the Lord. Unaweza ukapelekwa mpaka hata kwa gereza. Kuna siku moja nimekuwa ninafanya deliverance mpaka nikaitiwa askari. Na ninaitiwa askari na excuses kwamba ninawapigia watu kelele. Sasa hiyo ndio excuses wanaleta. Sasa wananipeleka kwa neema na wapigia kelele. Na uzuri nilipoitwa mimi niliwaambia mimi sijui distance ya mtu anafaa kufikisha sauti, nionyeshe inafaa ifike wapi na nitapima aje. Hapo sasa ndio wakashindwa hata wao. Nikawauliza huyu, nikamuuliza umeikuja kanisani kwangu? Hapana. Na umejuaje? Umejuaje kenye nafanyanga? Wakachanganyikiwa wote, wakaniangalia hivi, wakaniambia pastor, toka hapa enda uhubiri. Lazima uwe mtu ambao uko na roho kubwa ndio uweze kuweza na hii ministry ya deliverance. Kama unataka deliverance. Kuna siku nyingine mshirika wangu ameitwa, ameulizwa, na huyu pastor wako anatoanga hii mapepo kila siku ya Freemason, devil worshipers, anakemea mapepo, haogopi yeye. Sisi hiyo mapepo hatuingiangi hapo. Lazima ujielewe anga yako ni gani. Huwezi ingia kwa ufalme wa mwingine kama una uwezo. Lazima ujue wewe umeitwa kiwango gani. Huwezi anza kutoa pepo ya devil worshipers na wewe una hiyo kiwango, utapigwa. Lazima ujielewe uko kiwango gani in the spiritual realm. Uwezo hilo umepewa umefikisha wapi? Ile ingine yenye uwezi fikia, achana na sisi tufanye hiyo. Na hata mimi kuna mahali hapo siwezi pigana nayo. Hiyo kuna ingine ninaachananga nayo. My dad afanya kazi hiyo. Hiyo si yangu hiyo. Lazima ujielewe uko wapi. So if you need to be effective in the ministry, number one, you must be humble. You have to be humble. Kama man of God or a woman of God, you are watching me. If you need to be effective in the ministry, you must be humble. Lazima uwe mnyenyekevu. Lazima uwe mnyenyekevu. Hebu tuende pale katika kitabu cha James ama Yakobo. You have to be humble. Yakobo pale 4 mstari wa 6. Biblia inasema lakini utujalia sisi neema iliyozidi kwa ayo. Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wachikusayo, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hivyo wale wanaojiinua Mungu anawapinga, lakini wale wanyenyekevu Mungu anawapa neema. Kwa hivyo man of God or women of God, you, those people watching me, kama unahitaji kupata kuwa effective in the ministry, basi bila shaka lazima ukapate kuelewa jambo kwamba upate kuwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Maana katika unyenyekevu hapo ndipo Mungu maandiko yanasema ya kwamba anakupa neema. Anakupa neema.
Katika unyenyekevu. Verse number 10 hapo tu, James chapter number 4 verse number 10 inasema, jitahidini mbele za Bwana naye atawakuza. Jinyenyekeni mbele za Bwana, hata version say so. Jinyenyekeni mbele za Bwana na basi bila shaka naye atakuinua. Kwa hiyo my brother and my sister, iwapo unahitaji Mungu akapate kukutumia katika huduma, basi ni lazima upate kunyenyekea. Lazima upate kuwa mtu mwenyenyekevu. Lazima upate kuwa mtu ambaye ako na uwezo wa kunyenyekea. Unajua kuna watu ambao wamejawa na pride. Hawana hiyo neema ya kunyenyekea. Basi Mungu anapenda wale watu ambao wanaonyenyekea. Na wakati unaponyenyekea, basi bila shaka Mungu atakupa neema. Haleluya. Atakupatia neema. So be humble. Tusome pale First Peter chapter number 5 verse number 6. First Peter chapter number 5 and verse number 6. Biblia inasema hivi, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeni mbele za Mungu. Nyenyekeni mbele za Mungu katika mkono ulio hodari. Kwa hivyo tunaponyenyekea mbele za Mungu, basi bila shaka hapo ndipo tunapata katika ile uwezo Mungu kutuinua. Anasema kwamba tunyenyekee katika mkono ulio hodari ili apate kutuinua. Kwa hivyo katika kunyenyekea, hiyo ndiyo njia moja inayofanya your ministry to be effective. To be effective. Humble. Humble yourself, my brother and my sister. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele zake Bwana. Nyenyekea katika mkono wa Mungu. Kama umeitwa katika ministry ya Mungu, basi kaa katika mtu yule ambaye ni wa kunyenyekea. Mtu ambaye ananyenyekea mbele za Mungu. Mtu ambaye anaweza akanyenyekea Mungu akamwambia fanya hivi na anafanya. Mungu anaweza akamtumia nabii na akamtii. Be humble. Be humble, my brother and my sister, if you need your ministry to be effective. Bwana asifiwe sana. Katika Matthew chapter number 23 verse number 12. Matthew chapter number 23 and verse number 12. Biblia inasema hivi, Matthew chapter 12, 23 verse 12. Na yeyote atakayejikweza ataadhibiwa, na yeyote atakayejidhiri atakweswa. Kwa hivyo katika neno hili linatufundisha kwamba atakayeweza kujiinua basi naye ataadhibiwa, bali yule ambaye atakayeweza kunyenyekea basi bila shaka naye Mungu atamuinua. Kwa hivyo mpendwa, ili ukapate kuwa effective in the ministry, be humble. Be humble. Nyenyekea. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea, kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Na utakapokuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, basi bila shaka Mungu atakuwa na pamoja na wewe, atakuinua. Mungu anainua wale ambao wanajisusha.
Yesu akasema ya kwamba yule atakayenyenyekea kama watoto wadogo, basi huyo ndio atakayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Atakayenyenyekea kama watoto wadogo. Maana watoto wadogo hakuna kitu wanaweza ambiwa wafanye wakatae kufanya. By the way, hata kanisa inapoanza wanaoingia wa kwanza ni watoto. Hawa ndio wanakimbia wa kwanza kuingia hapo. Wanaingia wa kwanza. Lakini hao watu wazima ni ngumu hata waingie hapo. Labda hata Mungu ametuma huyo mchungaji kwa ajili yao. Lakini ni ngumu sana warealize kwamba Mungu ametumana kwao. Lakini watoto wanakimbia, hawa hawachagui kanisa, hawachagui huyu ni pastor yupi, hata hawataki kujua ako na Mungu yupi ama ana. Wao wanaingia bora ni kanisa. Nakumbuka kuna siku ambao nilipata wakati siku moja nilikuwa nimeenda kanisa siku ya ibada ya Saturday. Na nilipoingia walikuwa ni watoto peke yake Waislamu. Nilikuwa ninahubiria watoto 24 na sio washirika wangu za hiyo, wamekuja from nowhere. Nikawahubiria na mimi, nikawahubiria, nikawahubiria. Hata si neno la watoto lilitoka wapi. Lakini mimi nilikuwa nafundishanga Sunday school. So hiyo neno ilikuwa. Nikawafundisha, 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 tukamaliza. Nikawaombea na wakaenda nyumbani. Walipoenda nyumbani, wazazi wao wengine, maana si wa Kristo, wakawaambia msiende tena ile kanisa ya Maximum, ni kukuta huko na kuonyesha hujui. Sasa wengine wakaogopa, lakini wengine wakawa wanakuja kanisani. So katika hiyo nilipomaliza kuhubiri ile mahubiri, Mungu alitumana mtu mmoja from USA akanitumia 26,000. 26,000. So nataka kuambiaje my brother? Be humble. Ningesema sitahubiria wale watoto kwa sababu sasa wamekuja, mimi ni pastor, sitahubiria watoto, sijui nani angewahubiria. Lakini Mungu labda alitaka nihubiri siku hiyo, nihubirie watoto. Kama leo sasa ninahubiria wachungaji leo. Leo sihubiri washirika. But wangapi unaweza ukatii hata unyenyekea unisikilize? Maana hata kunisikiliza ni kunyenyekea. Kuna wengine hata hawezi nisikiliza. Anasema mimi ni pastor siwezi hubiriwa. Hiyo ni kiburi, si kunyenyekea. Hata mimi nasikilizanga wahubiri wengine. Mimi huwa naweka wahubiri wengine na wasikiliza kwa runinga, ama hata wengine nawasikilizanga kwa radio. Wengine hata nawasikilizanga kwa online. Nawasikiliza mimi. Maana sijafika na sitaki kufika. Nataka kunyenyekea ili nami nisikie kutoka kwa wengine. Kile niko nacho si kwa yule mwingine, yule mwingine naye ako na ingine. Kila Mungu ametujalia kila mmoja kipaji chake. Amemjalia na neema yake. So be humble. Another thing, if you need to be effective in the ministry, lazima ukuwe mtu ambao ni obedience. Mtu ambaye ni obedience. Mtu mtiifu. Mtu mtiifu. Hebrews chapter number 5 and verse number 8. Mtu ambaye ni mtiifu. Hebrews chapter number 5 verse number 8. Biblia inasema, lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa ajili ya mateso. Ijapokuwa alikuwa mwana wa Mungu, huyu ni Yesu Kristo, alijifunza kutii katika mateso. Yesu Kristo. So licha kwamba alikuwa ni kwamba ni mwana wa Mungu, alijifunza kunyenyekea katika mateso. Kwa hivyo, if you need your ministry to be effective, you must be obedience. You must be obedience. Wakati ambapo utakapokuwa mtu ambaye ni mtiifu, Mungu anaweza akanena na wewe anakuambia fanya hivi. Mungu anaweza akatumana mtu, because si lazima akuje peke yake. Anaweza akatumana hata kwa mshirika wako na akuja akwambie, pastor, Mungu ameniambia. Na wengi hata tunapuuzanga washirika na hatujui labda Mungu amemtuma kwetu.
Sisi tunamchukuanga ni mshirika, labda hata tunamuonanga ajui kuomba sana, so hata akiambiwa Mungu amemtuma tutasema hata mimi kama ni Mungu basi hata mimi aniongeleshe. Sasa hiyo si utiifu. Utiifu ni usikize, hata kama ni katoto kadogo, kasikilize vile kamesema. Basi usikilize, upime hiyo roho uone kama hiyo roho ni Mungu amesema. Upime hiyo roho kama ni Mungu kweli amesema hiyo roho, lakini usipuuze. So obedience is the one way to be effective in the ministry. Bwana asifiwe sana. Bale katika Timotheo, tuende kwa Titus. Effective in the ministry. Titus chapter number 3 verse number 1. Titus chapter 3 number 1. Nasema wakumbushe watu kuwastiri watawala na wenye mamlaka, kuwatii na kuwa tayari kwa kila namna ya kutenda mambo yote mema. Kutii wenye mamlaka. So ukiwa kama ni mchungaji ama uko na ministry yeyote ndani yako, lazima ujifundishe kutii. Ndio maana Titus anasema kwamba tuwakumbushe kutii. Sasa unaweza ukaambiwa kwamba fanya hivi na wewe ukakosa kufanya. Sasa hiyo si kutii. Kutii ni kufanya vile ulivyoambiwa. Na kutii ulizange maswali, hati kwa nini umeniambia nifanye? Wewe ukiambiwa hata fagia, fagia siku hiyo, hata kama wewe ni pastor. Ukiambiwa enda osha choo, osha choo because ni kutii. Yesu, maandiko yanasema kwamba Yesu alijifundisha kutii katika mateso. Kwa hivyo kutii si kuambiwa maisani kila siku kanisani, maisani, maisani. Hadi hiyo ndio kusema ati unatii. Saa zingine unasomewa. Unasomewa. Na katika ile kusomewa hapo sasa ndio Mungu anataka kuona kama utatii kenye umeambiwa ama utakaidi hapo. Ama utakaidi hapo. Mungu anatafuta hapo aone kama utakaidi. So obedience is the way you can be effective in the ministry. Jambo lingine ambalo ningependa pia uelewe, lazima ukuwe mtu ambaye ni mtu wa upendo. Mtu ambaye ni wa upendo, love. Upende watu. Upende watu. Matthew chapter number 5 verse number 5. Matthew chapter number 5 verse number 5. If you need to be effective in the ministry, you must be love one another. Matthew 5:5. Tusome hapo. Matthew 5:5 inasema, heri walio wapole, maana watairithi nchi. Hapo tutakuja hapo katika upole. Tuende kwanza hapo Matthew. Turudi kwanza pale First John. First John chapter number 4:16. Love. Alafu tutaenda hapo kwa upole. First John chapter number 1, chapter number 4 verse number 16. Chapter number 4 verse number 16. Biblia inasema, basi sisi tunajua na tunaamini upendo ulio nao Mungu kwetu sisi. Upendo. Basi tunajua upendo ulio na Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo ni lazima na wewe ukiwa kama kuhani ama kama mhuduma, lazima upate kuwa na upendo. Ukuwe na upendo kwa wale watu ambao unayewaongoza. Najua nilikuwa najaribu kuangalia kama katika government yetu leo, siku ya leo tuko nayo, hawana upendo na watu wake kabisa. Because kama wako na upendo, hawawezi wakafungua mlango wa kuleta facility ya quarantine ambaye Ni ya Ebola ambayo inakaa corona, kitu ambao unagonjeka kwa one day na unakufa siku moja tu, na mtu anaenda na hakuna dawa na hakuna chanjo, na government hiyo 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 tu ambayo imekula kiapo kwamba iprotect watu na bado wanafungua mlango wa kuleta Amerika. Kwani hakuna uwanja huko wa kujenga hiyo quarantine? Hakuna uwanja huko ama hawana shamba huko? Amerika hawana, lazima wakuja wajenge Kenya na si wajenge Kongo huko mahali iko huko DRC, si wajenge hiyo quarantine huko. But because you don't have love, kwa hivyo huwezi taka kujua kama wanakufa Wakenya wako ama wataishi. Hiyo si kazi yako, na hiyo hata hutaki kujua. Sasa mtu aliye na upendo lazima apende washirika wake, anaangalia, anakuwa na ile upendo kwao. Wakati mwingine anapitia, anahisi hiyo ni yeye anapitia. You must have love. That is the ministry now will be effective. Lakini kama una upendo, basi huduma wako huwezi ukakuwa effective. Maana kila mtu akikuja kanisani, wewe anakukuta kuko uko na sura ya askari. Unajua askari hakuna siku anachekanga. Siku zote yeye anakuanga serious. Anakuwa tu serious. Sasa ukikaa kama mchungaji na wewe unakuwa very serious, basi kuna watu hawatakaa na wewe. Ni lazima ukuwe na ile love. Hata kama utakemea watu, lakini baada ya kuwakemea unawaonyesha bado nawapenda. Mzazi anapochapa mtoto anamtandika anamtandika na anarudi tena anampembeleza yule mtoto wake. Haizi nuna hapo, mwambie sitaki kukuona na usikanyange kwa hii nyumba. Anamuonyesha upendo bado ni mzazi. So you must be have love. Lazima ukuwe na upendo ili ukapate kuwa na huduma ambayo iko effective. Bwana asifiwe sana. Effective in the ministry. Bale katika kitabu kile cha Hebrews chapter number 10 verse 24. Hebrews chapter number 10 verse 24. 10:24. Biblia inasema hivi: tujitahidi kushughulikiana kwa ajili ya kuongezeana bidii ya kupendana na kutenda mema, ya kupendana na kutenda mema. Tujitahidi. Kwa hivyo si kitu ati ni rahisi, lakini ni tunatia bidii ili tukapate kupendana. Ni kutia bidii ili tukapate kupendana. Haleluya! Kutia bidii tukapate kupendana. Kwa hivyo ni lazima ukiwa mchungaji ama ukiwa kuhani ama kwa ile huduma ambayo umeitiwa, basi ujifundishe kuwa na upendo, ujifundishe kuwa na upendo, ujitahidi kuwa na upendo kwa hao watu wako, aliye na pesa na asiye na pesa. Mpende vile alivyokuja. Usipague aliye na pesa ati wao wataka viti za mbele. Wale ambao hawana pesa wanakanga huko nyuma, hata wanasaulika huko, wakikupigia simu uchukui. You don't have love. Love unachukuanga simu mpaka yule maskini, because you love one another. Unapenda hata huyo maskini. Na kwanza hao wengi maskini wanakuchanga hapo, Mungu anakuletenga kama mtego ili aone kama utawapokea ama utawapokea. Wengine hata hawajatumwa ati wakuje wakaa hapo, wamekuja kama mitego. Lakini sasa kama utaelewa, kama una upendo ndani yako, utawapagua, utawaona hawafai. Basi katika hiyo unakuta kwamba una lose ile kitu ambacho Mungu alikuwa akupatie. Labda alikuwa akutumanishie wale ambao watasimama na hiyo huduma, na walikuwa wakuje kupitia hao ambao ni maskini, but because of lack of love, basi unakuta kwamba your ministry will not be effective. Wale watu ambao ni maskini ndio wataenda wakisema, kujeni muende muone mtu. Yule mama alikuwa pale nikaapa, alikuwa kwa ile kisima. Wakati ambapo Yesu alipomtabiria, alikimbia akasema, njooni muende muone mtu. Hakuwa na gari, hakuwa na utajiri pale, lakini anakimbia anasema, njooni muende muone mtu. Kwa hivyo wale watu ambao unaona kwamba hawafai, hawa ndio watu wako na Mungu, ndio wanaona Mungu wako. Matajiri hawaonangi Mungu. Hata wakikuja hapo wanafikiria ni pesa zao zinafanya uishi. Wakikuja hapo wanafikiria magari zao ndio inafanya waishi. Lakini hawa watu maskini hawa Hao ndio unakuta wanaona Mungu, wanaona Mungu wako na wanaenda wakisema njooni muende muone mtu. So if you need to be effective in the ministry, my brother and my sister, you must love people. You must love people. Wapenda hao watu. Penda hao watu. Wapende. Ukiwapenda watakupenda, na ukiwapenda wakupende watakuletea wenzao. Watakuletea wenzao. Hallelujah. Effective in the ministry. Verse John, let us go John chapter 15 verse 13. John. Yohana Mtakatifu 15:13. John chapter number 15 verse number 13. Effective in the ministry. Ni topic kubwa ambayo siwezi maliza. Nitaendelea kwa wakati mwingine Mungu akitujalia. Because I'm almost to wind up. Bale chapter 15 verse number 13. John. Biblia inasema hivi, my version here I'm using. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoae uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Hakuna upendo zaidi kama mtu ambaye anayetoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana asifiwe sana. Hakuna upendo zaidi ya hiyo. Kwa hivyo you have to give sacrifice kwa ajili ya watu wako Mungu amekuletea. Unajitolea, unafunga kwa ajili yao. Wengine hata inabidi uwalipie shule. Wengine hata labda utabidi uwalipie nyumba. Wengine hata labda itabidi uwalipie chakula. You sacrifice yourself before them. Unajitoa kwa ajili yao. Unajinyima kwa ajili yao. Sasa hiyo ndio njia ya kuonyesha upendo. Hauwezi sema unawapenda na ilhali hau sacrifice kwa ajili yao. Unanyeshewa mpaka ukienda kuwahudumia. Kuna siku moja tulikuwa tuenda ushirika. Na hiyo mvua ikanyesha kutoka asubuhi. Inanyesha the whole day. Sasa nikauliza Mungu, sasa Mungu hapa umeniamulia aje leo? Nafaa niende ushirika na ndio hii mvua inanyesha the whole day. Sasa huko ninaongojewa. Kwanza wananipigia simu wananiuliza, "Pastor unakuja?" Na mimi nawaambia nakuja. Sasa nikaambia Mungu, sasa hapa kunaenda aje? Sasa hiyo tunafaa tuende, mtoto ni mdogo, lakini uzuri tulikuwa na mwavuli. Sasa nikaambia Mungu, wewe sasa Mungu kile utafanya tu. Simamisha hii mvua maana tuko na mwavuli moja na hii mwavuli iwezi nifunika na ifunike na mtoto na ifunike na mama yake. Sasa wewe acha hii maneno. Simamisha hii mvua niende kwanza huduma, nikimaliza basi ulete mvua ni yako na huduma ni yako na mimi ni wako. Mungu naye akatii. Nikaenda huduma, nikaingia, nikafanya ibada, nikafungua watu, nikamaliza. Nilipofika hivi kwa nyumba, mvua ilinyesha mpaka asubuhi. Ni nini ilifanya Mungu atii kusimamisha mvua? Ni kwa sababu ya kwamba niko na ile upendo, nataka kuenda kudumia wale watu. Kwa hivyo you have to have love to your people. Love people, my brother and my sister, so that your ministry will be effective. So that will be effective. Another thing, ili tuweze kumaliza kwa sababu ya muda, tuende pale kwa upole. Ukuwe mpole. Lazima upate kuwa mpole ili huduma wako ukapate kuwa na effective. Ukuwa mpole si ile kusema ati unanyamaza uongeage ati hiyo ni kuonyesha uko mpole. Kuwa mpole ni kufanya vitu vile zinavyofaa. Bwana asifiwe sana. Unajua kama watoto, kila mtoto anajuanga wazazi wake. Anajua baba ni mkali, mama ni mpole. Mama ni mkali, baba ni mpole. Sasa kila mtoto anajuanga hivyo. Kama mimi najua nani mkali kwetu, Ni mama ama ni baba? Bwana asifiwe sana. Na wewe unajua kwako. Wewe ukiniambia na mimi nitakwambia kwetu naye ni nani mkali. Bwana asifiwe sana. So kukua mpole ni kukua na kiasi. Ukikasirika usikasirike sana. Ukichapana usichapane sana. So you balance, unakuwa mpole. Yaani lazima uonyeshe kuwa mpole kama mzazi. Kama mtoto anakosea tandika ye, lakini unakaa mpole kwake. Si ati unamwarash. Unajua kuna wazazi very very tough. Ni wazazi wa kuwarash watu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mpole. Basi katika hapo tulikuwa tunasoma pale, tuende pale katika kitabu kile cha Timotheo. Timotheo wa pili 2:25. Timotheo wa pili 2:25. Second Timothy chapter number 2 verse number 25. Inasema, jiepusheni na tamaa za ujana, fuata uadilifu, amani, upendo, imani, upendo, amani pamoja na watu wote ambao mnamuomba Mungu kwa moyo safi. So lazima ukuwe mpole. Utakapokuwa mpole utaepuka hizi vitu ambao tumetajiwa hapo. Utaepuka hizo vitu ambao tumetajiwa. Bwana asifiwe sana. Katika Psalms chapter number 37 verse 11, Psalms chapter 35, 37 verse 11, Zaburi. Biblia inasema hivi: lakini wapole wataimiliki nchi, wao watafurahia wingi wa nafaka. Wapole. Kwa hivyo wapole ndio watairithi nchi. Kwa hivyo ukiwa kama kuhani ama ukiwa uko na huduma na upate kuwa mpole, basi utamiliki. Lakini ukiwa mkali kiasi kwamba hauwezi ukajicontrol, that's what I mean, basi utakuta kwamba utapoteza watu, utapoteza ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amekuahidia. So lazima ujifundishe kupata kuwa mpole. Lazima ujifundishe kuwa mpole. Uwe mpole kwa watu. Uwe mpole kwa watu wako, wale ambao Mungu amekuaminia. Kama wewe ni mwimbaji, kuwa mpole kwa wale ambao unahudumia. Kama wewe ni nabii, kuwa mpole kwa wale ambao unahudumia. Bwana asifiwe sana. Kuwa mpole. Kwa hivyo utakapokuwa mpole, your ministry will be effective. Bwana asifiwe sana. Kuwa mpole. Basi turudi pale katika Matthew chapter number 5 verse number 5 pale tulikuwa tumesoma. Pale Matthew chapter number 5 verse number 5. Hiyo topic tutaendelea majaliwa yake Mwenyezi Mungu wakati mwingine Mungu atakapotujalia, because niko karibu kumalizia. Matthew 5:5 inasema, heri walio wapole maana watairithi nchi. Heri walio wapole maana watairithi nchi. Kwa hivyo lazima ujifundishe kuwa mpole. Kuwa mpole. Kuna wakati tulikuwa shule, kwa tunapenda kutumia neno tulikuwa tunapenda kusema kuwa mpole upangwe. Kuwa mpole upangwe. Tulikuwa tunapenda kutumia hiyo. Kwa hivyo ukiwa na huduma, basi kuwa mpole kwa watu wako ili ukapate kumiliki. Maandiko yanasema kwamba wapole ndio watakayeimiliki nchi. Kwa hivyo ili uweze kumiliki ni lazima mpendwa ukapate kujifundisha na kuwa mpole. Ukuwe mpole.
Bwana asifiwe sana. Ukuwe mpole, na utakapokuwa mpole, basi Mungu atakupatia hiyo nafasi na hiyo neema ya kupata kumiliki. Psalms chapter number 147 verse number 6. Psalms 147 and verse number 6. 47 verse number 6. 147 verse number 6. Biblia inasema Mwenyezi Mungu wakwesa wanyenyekevu, lakini watupa waovu mavumbini. Lakini watupa waovu mavumbini. Kwa hivyo wakati ambapo utakapokuwa mpole, basi bila shaka Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Philippians chapter number 4 verse number 5. Tumalizie hapo. Philippians chapter number 4 5. Philippians ni wa Filipi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wafilipi 4 mstari wa 5. Biblia inasema upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Wewe ukiwa mhuduma, upole wako ujulikane kwa watu, sio kwa Mungu. Upole wako ujulikane kwa watu. Huyu mtu ni mpole. Huyu mtu si kisirani, huyu mtu ni mpole. Sasa upole wako ujulikane kwa Mungu na ujulikane kwa watu. Na ujue Mungu, watu wale ambao wako duniani ndio masaidi. Masaidi wako hapa duniani. Unajua koti, hakuna koti ambao mtu anahukumiwa bila wasaidi. Hata akiua kama hakuna masaidi hao huyu mtu hawezi fungwa. Mpaka ukuwe na saidi. Saidi akuja aseme niliona. Uliona wapi? Niliona hivi, alifanya hivi. Unaulizwa alikuwa amevaa nguo gani? Alikuwa amevaa nguo inakaa karai. Okay, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa fulani. Nani mlikuwa na yeye? Nilikuwa peke yangu ama tulikuwa na fulani? Sawa. Sasa koti lazima isikilize hiyo. Na unaulizwa maswali mengine mpaka unasikia kwani hii ni swali gani? Ni ya kliniki. Lakini hiyo ya kliniki ndio utaijibu. Maana usipojibu hiyo swali ya kliniki basi huwezi pata mtoto. Amen. Mpaka ujibu hiyo ndio upate hapo mtoto. Sasa nataka kukwambiaje mtu wa Mungu? Ya kwamba pale kotini maswali unaulizwa, hayo maswali ndio yatakufunga. So ndio, lakini lazima hao wasaidi wakuje. So the same same ndivyo Mungu anasema ya kwamba basi tukapata kujulikana kwa watu wote upole wetu. Upole wetu ujulikane kwa watu. My church members siku zote wanajuanga hivi. Mimi kitu sipendi ni mchezo katika huduma. Lakini upole niko nayo, upendo niko na everything. Lakini ikifika kwa huduma hapo ninatakanga, hapo wanajua sitaki mchezo. Lazima wafanye kile Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja mama mmoja alikuwa kanisani, leo hii ameolewa, maana alienda akaolewa na akaenda mbali. Na ndiye akuje kanisani, alikuwa anasumbuliwa na ujauzito wake. Alikuwa na bleed na ako na ujauzito wa miezi 6. So akaambiwa na mwenzake, kuna mahali nilienda nikaombewa, kuja na wewe tuende. Akakuja, alipoombewa akaona hiyo damu imeacha, alikaa mshirika wa kweli. Hakuna mtu alikuwa ananitia moyo kama huyo mama.
Ikiwa ni morning devotion, saa 11 ako kanisani. Hata saa zingine naenda namkuta kanisani. Na imagine ako na ujauzito, alikuja kanisani mpaka siku ya kujifungua. Maana nakumbuka ilifika mahali mpaka hawezi akakaa kwa kiti, anakaanga chini. So ilibidi tukuwe na mkeka. Ule mkeka ambao Sunday school walikuwa wanatumia kukaa hapo kulala, wale watoto wanataka kulala. Basi ikakuwa sasa tunachukua ingine moja naye tunampatia. So nikihubiri ye na yeye amelala hapo kwa mkeka na ako karibu kujifungua. Nakumbuka siku ya mwisho ilikuwa deliverance day on Friday. Siku ya Friday alianza kuumwa akiwa kwa kanisa. Ndiye alianza kuumwa. Sasa nikaambia one of my church member ambaye alikuwa amebarikiwa na gari. Nikamwambia fanya hivi, maana huyu sasa siku zake zimefika. Nenda uchukue gari. So nikaambia wamama wengine wawili hapo, mshikilie, tufanye nini? Mweke kwa gari. Tukampeleka hospitali. Tukaenda sisi wenyewe tukamfikisha huko. Hiyo wakati kulikuwa na migomo. Sasa hospitali hiyo imegoma. Tulimpeleka hospitali nyingine. Na pale tulipompeleka ingine tukakuta wamekubali. Alikaa kanisani mpaka the last day ya kujifungua. Na wakati ambapo alipojifungua nikaenda kumchukua hospitali. Alipokuja alisema, mimi kabla sijafika kwangu, Dad, mimi nitafika kwanza kanisani na niende huko nitoe sadaka yangu. Tukaenda mpaka kanisani akatoa sadaka. Sasa kulingana na sheria vile Biblia inasema mtu apewe siku fulani akae kwake. Basi siku ya kutakasika kwake. Basi nikamruhusu hivyo. Siku ilipomalizika akarudi kanisani, na ndipo mume wake basi akamrudia, maana alikuwa amemwacha. Na walikuwa wameachana hiyo muda wote. Tangu alipopata ujauzito alimwachia hapo. Mpaka anapojifungua yuko, hata ampigii simu. Alikuja kumpigia simu after 1 week amejifungua mtoto. Bwana asifiwe sana. Nakwambia nini mtu wa Mungu? Ya kwamba upole wako ujulikane kwa watu. Maana huyu kama si upole wangu alijua na akaona kile ambacho niko nacho, hangekuwa anajisukuma hiyo. Amechoka hiyo vyote na anakuja mpaka kanisani anakaa hapo, na si eti anakaa kanisani, anatoka distance na anakuja miguu. Lakini ananiambia dad, mimi nafanya hiyo ni mazoezi nafanya. Mimi najua nikikuja hapa niko safe. Maana hapa nikikuja unaniombea na ninajua mimi nikitoa sadaka yangu mimi niko safe. Sasa kuliko nikae kwa nyumba huko mapepo hata nisambulia hapo. Sasa nilipofika huko, tulipofika nakumbuka nikumalizia hapa nikuombea. Tulipofika hospitali aliambiwa afanyiwe operation. Nikamwambia my daughter, si unaamini Mungu anaweza? Na si tumepigana hizi vita zote, tumefika hapa. Sasa leo ndio unakuja kuchinjwa, hauchinjwi. Nikamwambia chukua hii mafuta jipake tumbo. Akajipaka anointing. Madaktari sasa hiyo wamepepa mpaka zile makazi za kukuja kukata. Walikuja wakapata ni kujifungua anajifungua, akawaambia nisaidie kuosha mtoto na kukata hiyo kitovu. That's God we serve. Sasa ninakwambia nini mtu wa Mungu? Ikiwa wewe umeitwa na Mungu, kwa mpole kwa hao watu wako. Ukiwa rush kwao, watakutoroka. Hakuna mtu anataka mtu mbaya kwake. Hata ndoa huwezi kaa naye kwa mtu mkali kwako. Lazima ukae na mtu ambaye anakuheshimu, anakaa mpole kwako, si kukuharashi kila wakati. Sio kukuharashi kila wakati. Mimi ningekuwa leo hii rais ananiuliza swali, ningemwambia rais, kwa mpole kwa hao watu ambao unaongoza. Kwa sababu si kuongoza kwa nguvu, uongoze kwa upole, watakusikia. Lakini ukiwaongoza kuonyesha wewe ni mkali, watakuwa kisirani kwako. Watakuwa kisirani kwako. Waongoze kwa upole uone vile watakutii. Ni kama unachukua rungu ndio unapiga mke ndiye akutii. Nakwambia atakuwekea sumu kwa chakula. Lakini muonyeshe upendo. Haki hakuna kitu utamwambia afanye akose kufanya. Hata ukimwambia tulale nje, mtalala nje. Kwa sababu unamuonyesha unampenda, unamuonyesha wewe ni pole kwake. Lakini muonyeshe wewe ni kaidi. Nakwambia atakuwekea sumu. Na kama atakuwekea sumu atakuchemshia maharagwe akumwagie. Kama akumwagie maji.
Lakini muonyeshe unampenda, umuonyeshe ile heshima yako, uone. Hata ukimwambia leo tunaenda kulala nje, na kwambia anakufuata kama ng'ombe inaenda kichinjio. So hata viongozi wetu katika Kenya hii, ongoza hao watu mnayoongoza kwa heshima na kwa upole na kwa kunyenyekea. Lakini mkiuongoza na kiburi, mtachoma nchi hii. Hii nchi mtaichoma tu hivi. Kumbuka tu 2007 kenye kilifanyika. Sasa ongoza hao watu na heshima na upendo because you are a leader. Si Mungu awabariki watu wa Mungu. Na Mungu awainue sana. Napomalizia nikisema hivi. Follow this procedure and you will be effective in the ministry. Basi Mungu atakapotujalia nitafundisha hizo zingine, kisha nitakapomaliza nitakuwa mwenye kukua kumalizia ibada hiyo. Na ukiwa utahitaji hicho kitabu, basi utanijulisha. Hizo namba nimekupa hapo, utanipigia nikwambie vile utapata hiyo kitabu na utalipa pesa ngapi, because si free. Hii hapa hakuna msaada. Hiyo ni kulipia, unalipia because pale kwa cyber na mimi nalipia. Kutengeneza hiyo kitabu is a lot of money. Kwa hivyo nimeandika kwa karatasi, kwa notebook. Sasa ninapopeleka pale kuprint, basi katika ile printing ni pesa, maana si mashini yangu. Haya, ndio yule mtu naye ile kazi lazima alipwe anaofanya printing. Basi hiyo kitabu ndio itoke. So utanipigia nikwambie ni pesa ngapi utalipa, na sio shilingi 200. Kitabu yenye nimefanya hiyo kazi yote hiyo ili ukuwe effective in the ministry, alafu niambie nikuuzie 200. Hata wewe pastor, wacha mchezo. Si unafaa utoe sadaka mzuri. Si tunaambianga watu watoe sadaka mzuri. Sasa na wewe pastor utoe sadaka mzuri ili upate hiyo kitabu. Haleluya. So Bwana awabariki sana na watende mambo makubwa. Nimefurahia sana kuwa pamoja nanyi kwenye ibada hii kupitia runinga hii na kupitia radio. Bwana awabariki sana. Na wale wote kwa social media, Mungu wa mbinguni pia awabariki sana, na nimefurahia kuwa na nyinyi na ninaamini Mungu atawabariki sana watumishi wa Bwana kwa sababu ya muda huo wenu ambao mumetenga kupata kunisikiliza. God bless you so so much, na wainue kiwango kingine kwa sababu ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Sasa leo hapa hakuna kuombea watu wokovu. Sasa leo ninaombea watu wachungaji. Mungu apanue mipaka yenu. Amen. Nyosha mikono yako basi ukielekeza kwenye screen tunapoomba, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, na kuinua ni kwa sababu ya watumishi wako. Bwana, nimefundisha neno hili vile Bwana uliponisaidia. Nimeomba kwa ajili ya watumishi wako. Bwana, natangaza mipaka yao ipanuke katika jina la Yesu. Panua mipaka yao ya kihuduma, wale waimbaji huduma yao ipanuke, waombezi huduma wao ipanuke, manabii huduma wao upanuke, wachungaji Bwana huduma wao upanuke. Natangaza kila mipaka iliyowekwa kwa huduma zao Baba iondoke katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia siku ya leo Bwana, huduma zao zikawe effective in the name of Jesus Christ. Roho wako Bwana ingie ndani yao, watumishi wako wainue kiwango kingine, waondolee kung'ang'ana katika huduma, waondolee mateso katika jina la Yesu. Asante Mfalme, na uhimidiwe na hata utukuzwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Bwana awabariki sana watumishi wa Bwana kwa sababu ya kupata muda huo kupata kunisikiliza. Basi Mungu awainue. Jina langu ni Apostle Daniel GM na Bwana amenibariki na niko na jamii. Bwana awabariki sana. Ningependa pia tushirikiane katika injili hii, utanipigia hiyo namba na tutabarikiwa pamoja. Nitakuja, siwezi kosa kukuja. Mimi naendanga kwa watu, sijafungwa na maximum, naendanga na Mungu atatusaidia. Kama sasa ninapangilia kwenda Malawi, all the way to Malawi. So kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali siwezi kuja. Na wewe kama uko Kenya, kama hata uko America, I will come. So long as we serve one God. Bwana awabariki sana na awatende mambo makubwa na awainue sana sana sana. Shalom, shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakapokuwa tunaendelea na hiyo topic, na Mungu atatusaidia nyakati nyingine.
Tupate kumalizia hiyo topic ili tuende katika mambo mengine. Shalom, shalom, tukutane majaliwa yake.